Mtu ambaye ameokoka lazima tu kuwepo utofauti mkubwa sana na mtu ambaye hajaokoka. Sijasema msishiriki kwamba labda usikae kwa watu ambao hawajaokoka. Nielewe. Nimesema mtu ambaye ameokoka lazima kuna utofauti mkubwa sana na mtu ambaye hajaokoka. Lazima maisha yawe tofauti. Hapa tunazungumza kwenye somo letu kipimo cha imani ambalo bado tupo nalo, tunaendelea nalo, na nilisema wewe unayenisikiliza, yawezekana katika vipimo hivi na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawapo sawa kwenye wokovu wao. Nilikwambia ili tubaini kwamba umeokoka kisawasawa, lazima tukupime tujue kweli umeokoka au unatudanganya. Tumeshajifunza mambo matano katika kipimo cha imani, na leo tunaenda kugusa kipimo cha nne. Moja, mbili, tatu, ni kipengele cha tano. Leo tunaenda kuona kipengele cha tano. Kwa tumeshajifunza vipengele vinne, vipimo vinne. Sasa kwa nini nimesema uwe tofauti na watu wengine muonekano wako? Kipengele cha tano kinasema muonekano wa maisha, muonekano wa maisha yako. Yaani tunakupima kwa muonekano wa maisha yako. Kipimo kingine kwa mtu ambaye ameokoka, lazima tumpime muonekano wa maisha yake, kuanzia mavazi, kuanzia anakofanyia kazi, muonekano wake ukoje, anawachukuliaje watu. Alafu pia tunaangalia muonekano wako wewe wa mazungumzo, yani maisha yako katika matamshi umekakaje. Sasa umeokoka, matusi unayo mdomoni, umeokoka. Yani lazima tukupime kwenye kipimo cha muonekano wa maisha yako, muonekano wako ukoje. Kwa lazima tukupime kwenye kipimo cha muonekano wa maisha yako. Mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka katika kizazi hiki tulicho nacho, ni ngumu sana kumtofautisha yule ambaye hajaokoka na huyu ambaye ameokoka. Kwa sababu gani? Sababu inayotufanya tushindwe kutofautisha, huyu ambaye ameokoka bado yupo kwenye levo ya maisha yale yale ya dhambi. Sisemi kwamba labda hadi umiliki nyumba, uwe na biashara. Kuna muonekano tofauti, hata kama uwe hauna pesa, lakini muonekano wako uwepo tofauti na ambaye hajaokoka. Muonekano wa kwanza ni wa mavazi, ni mavazi. Yaani muonekano wa mtu ambaye ameokoka, tunaanza kumpima kwenye muonekano, tunaanza kumpima mavazi. Watu wanasemaga oh, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili, Mungu ana sikiliza, Mungu anaanza kwanza nje, anaanzia kwanza nje. Ndio maana Biblia inasema tazama, Mungu akaupenda ulimwengu huu akamtoa mwanawe wa pekee aje kwanza huku nje atutafute, ndo tupande kule juu. Kama ingekuwa Mungu anaangalia rohoni, basi hata Mungu asingemtuma mwanawe wa pekee aje nje duniani hapa kuangalia wanadamu, kuwakomboa wanadamu. Angebaki kule tu, kwa sababu anaangalia rohoni, lakini anaangalia mwilini, maumivu tunayoyapata, na ndio maana akaamua kumtuma mwanawe wa pekee aje atusaidie. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameokoka, ni lazima tukupime kwa muonekano wa mavazi. Wewe dada ambaye upo kanisani, mwana mlezi, mwana nani, kanisani una cheo kikubwa, lakini muonekano wa mavazi yako ya nje ni tofauti na yani tofauti kabisa na madhabahuni. Tunasema Mungu anaangalia, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia mwili. Na ukiliona li mtu linahubiri habari za kuangalia Mungu rohoni, hilo hilo na lenyewe ni pepo kama mapepo mengine. Yaani hauwezi ukasema eti Mungu anaangalia rohoni, mwilini. Kwa sababu sisi kama ni kielelezo cha watu wengine, hawatupimi rohoni, wanaanza kupima kwanza mwilini.
Mwonekano wa nje ndo unaanza kupimwa. Ukisema naumwa, unaanzaje kupima? Unaanza kupima kushikwa shavu, umechemka mwili. Yaani kabla hata hujapeleka hujaenda kwa mtaalamu, kwa dokta, kabla hata hujaenda watakupima. Wapendwa, watakupima mwilini. Kwa nini wasipime roho? Mambo ya kidunia tunayachukulia kimwili, mambo ya kiroho tunayapeleka hivi kwanza rohoni, huku mwilini. Kama tunataka tumpime mtu katika mwonekano, tunaanza kumpima kwanza mwili huku nje, mavazi yake yanamtambulisha. Yaani unajua mavazi yanaweza yakaficha hata umaskini. Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia, Mungu haangalii roho. Kwa taarifa yenu, Mungu anaanza kwanza mwilini. Hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu. Mtu akiliharibu hekalu, mtu akiuharibu mwili ameliharibu hekalu. Maanake ni mwili huu ndio unaanza kwanza kuhesabika kabla ya roho. Tunakupima kwa muonekano wa maisha yako. Umeokoka, maisha yako yakoje? Unatuigizia kanisani, lakini huku mtaani mbea. Unatuigizia huku mtaani, huku kanisani, huku pengine ovyo. Yani hauna utofauti na watu ambao hawajaokoka. Kukaa tukae nao, lakini lazima kuwepo utofauti hata wa mazungumzo. Umeokoka kanisani mpole, huku sasa mtaani ni mtu wa matusi, ni mtu wa kutukana, ni mtu yani haueleweki. Hata watu ambao wanakusoma wanakusomaje? We kama ni barua, we kama ni kielelezo, watu wanakusomaje? Kwa hiyo tunaposema kwamba tunakupima, tunakupima katika muonekano wa maisha yako. Ukiwa na muonekano ambao uko shabagala shabagala tu, umeokoka, lakini muonekano wako hauna utofauti na ambaye hajaokoka, ni ngumu sana wakati mwingine kupata baraka. Ni ngumu sana. Baraka za rohoni haziji kwa watu ambao hawana mwelekeo wowote. Baraka gani ambazo utazipokea? Ili tuweze kupokea baraka rohoni, lazima kwanza huku mwilini pawe safi. Na ndio maana leo tumekuwa na watu ambao hawaeleweki. Tumekuwa na watu ambao yani hawana utofauti wowote na watu ambao hawajaokoka, kwa sababu yote Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili. Nani alikudanganya? Mungu anaanza kwanza mwili, anautazama kwanza mwili. Kwani sisi ambao tumeokoka tunapokutana na watu, mfano kama tunakutana na walevi hivi, huwa tunaanza kumwangalia rohoni au tunaanza kwanza kumwangalia mwilini? Kwa sababu tunaona jinsi mwili wake ulivyochakaa, unasema ee, Mungu huyu angekuwa anakutumikia mwili wake ungekuwa upo hivi, lakini kwa sababu analewa, tumeanza kwanza kumwangalia mwili wake, mwili umezoofika. Kwa lazima kwanza tunatazama kwanza mwili. Hata unapojenga nyumba, muonekano wa nyumba yako nje ndio unatambulisha huko ndani. Yaani tu ule mjengo ukiweka, yani unaonyesha kwamba kule ndani kuko hivi. Kwa mtu ambaye ameokoka tunampima kwa muonekano wake wa maisha yake yakoje, yukoje huyo mtu, yukoje? Kwa wewe tukishakupima katika muonekano wa mwili, huko rohoni, unajua watu wengi eti Mungu anaangalia rohoni. Sikiliza nikwambie, kuna vitu tunavipima katika imani, tunavipima kimwili, vinatutambulisha upo umeokoka sawa sawa, lakini kuna vitu tunavipima kiroho. Mfano upendo. Upendo, ili tupate kuona upendo wako, tunaupima ndani ya roho yako. Huyu mtu ana upendo kweli kutoka ndani ya moyo, au anafanya tu kwa kutuigizia, au anafanya tu ili mradi? Kwa lazima tukupime kwa upendo ndani ya moyo wako. Moyo wako una upendo. Sasa usichanganye habari ya roho na mwili. Kila sehemu ina nafasi yake. Yaani kila sehemu Elewa kwamba ina nafasi yake. Sasa wewe dili na kitu kimoja, afu kitu kimoja unakiacha eti kwa sababu Mungu hakiangalii. Kwani Mungu aliposema kwamba mwanamke asivae mavazi, alikuwa anamaanisha mavazi ya rohoni au ya mwili? Ya mwili. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Tunajifanya vichwa ngumu, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho. Na ndio maana leo kuna watu wapuzi wa dada makanisani wamekuwa wajinga, wanaenda na vinguo vifupi, alafu Biblia zao ndo wanakuwa wanafunika mapaja yao. Huu ni upumbavu, huu ni ujinga wa kuangalia rohoni, huu ni ujinga. Na wewe kama ni mchungaji huko hapo utaviangalia hivyo vitu na haukemei, maanake wewe unaona mapaja hayo, unaona kwako ni furaha. Huu ni ujinga, ni utakatifu wa kipumbavu. Lazima tuweze kukemea tunapoona vitu vinaliharibu kanisa. Mnahubiri Mungu eti njoo tu kivyo vyote, njoo tu kivyo vyote, Mungu haangalii roho mwili. Mungu sasa simvue yote nguo, sasa mbaki hapo hapo, kama Mungu haangalii roho, Mungu kama Mungu haangalii mwili, vueni nguo, si Mungu anaangalia roho. Yaani tumekuwa watu wajinga wajinga tu, imani za siku hizi, wahubiri wanafundisha ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu ili wapate sadaka, afu watu mnawapoteza. Yaani wewe mhubiri, mchungaji, sijui nani unayehubiri habari za muonekano wa rohoni, wewe ni kapepo. Yaani wewe ni kaibilisi kabisa kakubwa ambako kameletwa kuwasaidia, yani kumsaidia shetani kukokota watu wengi muwapeleke kuzimu. Aliyekwambia Mungu anaangalia rohoni nani? Uliona wapi? Tunadili kwanza na mwili, na ndio maana kama tunasema Mungu anaangalia rohoni, na ndio maana leo ukitembea kwenye mtaa wa mtumishi yote hawamjui, hajulikani. Sio tu kwamba kujulikana labda ni mtu, hajulikani kwamba huyu kaokoka, kwa sababu maisha anayoishi sawa sawa tuna watu ambao hawajaokoka. Yaani muonekano ni ule ule. Atavaa kipensi kijana hapo kanisani, anavaa kipensi, mapaja yote hapo nje, pumbavu kabisa. Afu tunaita utakatifu, urokore. Urokore gani? Utakatifu gani? Utakatifu gani huo? Wa kijinga kijinga hivi. Kwa muonekano ndo namfanya mtu aonekane kwamba huyu kaokoka au anaigiza wokovu. Sasa leo tumekuwa na watu wanaoigiza wokovu, ndani yao hakuna Mungu, hakuna chembe chembe ya Mungu, hakuna. Hapo tupo kwenye somo letu, kipimo cha imani. Tunakupima kwa muonekano. Muonekano wako ukoje? Mimi ni mwenyekiti wa vijana kanisani, vijana wangu wote najua mitaa yao wote, yaani najua mwenendo wao, maisha wanayoyaishi ni maisha gani. Je, wanafanya uzinzi au yani, wote na waelewa, wote na wafahamu. Je, wanapokuwa kanisani wanaigiza huku mtaani yani wakati napokea kuna baadhi ya vijana walikuwa wanavaa vikaputula, pensi anatembea nao mtaani, mipaja yote ipo nje, kijana huyo wa kiume. Nikamwambia Yesu, mavazi ya mtakatifu, vaa mavazi utakapooa huko chumbani kwako na mke wako, lakini katika maisha ya utakatifu sisi ni barua, kielelezo cha watu wengine. Mapaja yapo nje, sawa, kuna pensi zingine ndefu, lakini siyo mavazi ya mtakatifu ambaye ameokoka, ambaye ni barua, kielelezo cha watu wengine. Kuta michungaji inatoka ndani na pensi, mapaja hapo nje, inaenda kucheza sijui mpuru sijui kitu gani, karata huko. Michungaji siku hizi imekuwa mihuni mihuni tu, inavaa kaptura, mapaja yote hapo nje. Mapaja hayo ni ya mke wako huko chumbani, sio natuonyesha sisi. Maumini yako hapa hapo yanaangalia. Yaani siku hizi kumekuwa na injili za ajabu ajabu tu. Mungu atusaidie katika nyakati hizo tulizonazo, atusaidie sana, atusaidie sana. Kwa hiyo ili tukupime, tunakupima kwa muonekano wa maisha yako.
Unaishi maisha gani? Maisha yako yakoje wewe? Muonekano wako ukoje? Wewe upo katika formula gani? Kwa lazima tukupime katika kipimo cha muonekano wa maisha yako. Kwa wewe ambaye unanisikiliza hapo sasa hivi, umeshajipima vipimo vinne vyote, ambacho kipimo cha kwanza ni upendo, kipimo cha pili ni matendo, ni matendo yako. Kipimo cha tatu ni ibada. Kipimo cha nne ushirikiano wa mambo ya kijamii. Sasa kama hayo umeyapima ukajibaini upo nayo sawa, basi jipime tena muonekano wako wa maisha yako, unafanana na watu waliookoka au haufanani? Ukigundua kwamba unafanana watu ambao hawajaokoka na wewe umeokoka, basi tafuta namna ukae kwenye orodha ya kutofautisha na wewe, yani muwe tofauti. Kwa lazima tukupime katika muonekano wako wa nje, hatukupime rohoni kama huku nje hatujakupima. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.